Karibu sana mtazamaji, uwe na sisi, kipindi chetu kinakwenda kuanza. Nina uhakika utakwenda kujifunza kitu kizuri, kitu kipi ambacho kitaendelea kuboresha na kukupatia yale madini adhimu ambayo umekuwa ukiyatafuta. Leo tunakwenda kuongelea namna ambavyo hofu imekuwa ikiharibu au kupunguza ufanisi wa utendaji wa mtu yoyote anapokuwa ameiweka kwenye maisha yake au katika maeneo yake ya kazi. Hofu inabidi tuielewe kwamba ni kitu gani. Nadhani ni vizuri sana tukifafanua kwanza hofu ni kitu gani. Inaweza ikatusaidia kuelewa. Mara nyingi sana hofu huwa ni hatima ya kufikirika ambayo mtu anakuwa ameiweka kwenye akili yake kwamba hana tena mbadala wa kitu kingine, hana option nyingine. Anakuwa ameweka kwa kufikirika kwamba hana mbadala wa kitu kingine. Kwa hiyo kile kilichoondoka au kile ambacho kinakwenda kuharibika, anaona ndicho kilikuwa kwa pekee yake kilichobaki. Kwa hiyo kwa namna yoyote anaingia hofu kwa kufikirika kwamba hakuna mbadala mwingine. Na hiyo imepelekea watu wengi sana wengine kujiua, kuondoa hata uhai wa maisha yao kwa sababu ya kuhofu sasa kwamba baada ya tukio hili kutokea hamna tena mbadala wa maisha yangu kuendelea. Lakini mimi nataka niwaambieni, hofu ni kufikirika. Uzuri uelewe kwamba hofu nimesema ni ya namna ya kufikirika kwamba hakuna mbadala kwenye maisha au options za maisha yako. Sasa kama tayari umeona kwamba ni kufikirika, nadhani majibu utakuwa umeshayapata. Sio uhalisia, lakini unafikiri kwamba huyu nyoka ataning'ata. Kwa hiyo ile unaingiwa na hofu kabla hujang'atwa. Yaani hofu huwa inatokea kabla kitendo hakijatokea. Lakini hofu hii hii imekuwa ikitawala maisha ya watu wengi sana, kuwafanya washindwe kuweza kufanya vizuri katika maeneo mengi ambayo tunaishi nayo. Twende kwenye hofu ya kufanikiwa au kutokufanikiwa. Hofu, ndugu zangu, inaweza ikapelekea mtu asifanye vizuri au asifanikiwe jambo lolote lile ambalo analiwaza. Ukihofu ajali, unaweza ukaacha kusafiri. Ukihofu kwamba kuna moto utatokea, unaweza ukapata tatizo hata la kuwa na mshtuko wa moyo. Ukihofu kitu chochote kinakusababishia uweze pengine kutokufanya kile kitu. Kwa hiyo nafahamu na nachokiongea hivi, hata mimi binafsi nimepitia maeneo kadha wa kadha ambayo yamekuwa nikitawaliwa na hofu. Na baada maeneo yote hayo kujifunza ni kwamba sikuweza kufanikisha jambo lolote kutokana na mimi kuwa kwenye hofu. Kwa hiyo nikaanza kuweka mfululizo wa kujifunza namna ya kuondokana na hofu. Kwa hiyo leo mwishoni hapa nitakufundisha namna nzuri ya wewe kuweza kuondokana na hiyo hofu. Hata kama una hofu, kuna kwamba huna fedha, kitu fulani hakijatokea, kwa nini kitu wakifahamu kwamba kitu kinaendelea katika maisha yangu itakuwaje? Jamii ikifahamu itakuwaje? Wazazi wakifahamu itakuwaje? Rafiki yangu niliyekuwa nimemwahidi nisipofanya itakuwaje? Hizi ni hofu ambazo zimetawala maisha yetu. Mwisho wa siku zinatufanya hata kubadili vipaumbele vya maisha yetu. Hofu inaweza kukupelekea ukabadili kipaumbele cha maisha yako, ukaenda kufanya maisha ya mtu mwingine kabisa, ukaolewa au ukaoa mtu ambaye sio sahihi kabisa kwa sababu tu ya hofu kwamba umri umeenda. Kwa hiyo ukajikuta umeingia kwenye mazingira ambayo kwa ajili ya hofu inakuingiza kwenye maisha ambayo sio kipaumbele chako na hukutakiwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hofu imekuwa ni tatizo, ni ugonjwa kama magonjwa mengine yote ambayo yanahitaji tiba. Leo nitakupa tiba ya hofu kwenye hiki kipindi ambacho nakwenda kuongea na wewe hapa, ili utakaposikia na kuelewa, na uhakika ndugu yangu utakwenda kunyenyuka na kufanya vitu vikubwa sana, ukaepukana na hofu.
Ili uishinde hofu, ni lazima kwanza utambue kwamba hofu ni namna ya kufikirika. Ni namna ya kufikirika kwamba kitu fulani kibaya kitaenda kutokea, lakini kiuhalisia hakijatokea. Unaweza kuwa una hofu ya kung'atwa au kuumwa na simba ukiwa hifadhi ya Ngorongoro au Serengeti. Kwa hiyo hautaki kubaki peke yako, au unaogopa kupita na gari kwenye eneo fulani kwa sababu tu ya hofu. Lakini ukipita lile eneo ukienda mbele, mafanikio yako yako upande ule. Kwa hiyo hofu ni ya kufikirika, sio halisi bado. Kinyume cha hofu ni ujasiri. Kwa hiyo wale ambao wanashinda hofu wanaweza kabisa kuweza kutengeneza maisha yao na vipaumbele vya maisha yao vikakaa sawa. Kuna watu ambao wananisikiliza sasa hivi, hapo aliposikiliza ametawaliwa na hofu ya kutokufanikiwa mpaka mafanikio yenyewe yamefunikwa na hofu. Kila akitaka kunyenyuka ana hofu inamtawala. Nikipoteza hii 10,000 na nimebaki peke yake, nikipoteza hii 100,000 nikiweka ikapotea, nikienda nikakataliwa, nikifanya hivi kikagoma. Hofu imetawala na imebadilisha vipaumbele vya maisha yake hata kwa siku moja na siku inayofuata. Sasa unapoamka na hofu, unalala na hofu, ni ngumu sana kuweza kuona mafanikio mbele yako. Kitu kingine, hofu inaondosha option zingine, mbadala mwingine wa mafanikio kwenye maisha yako. Ukihofu jambo lolote, inakuwa ni kizuizi cha kuondoa mbadala, options zingine za kufanya jambo lolote lile litokee. Kwa hiyo hofu sio kitu kizuri cha kukaa nacho. Sio kwamba binadamu tulivyoumbwa hatupati hofu. Hapana. Tunapata hofu, lakini hatuiruhusu iwe mtawala wa maisha yetu. Itawale moment yoyote kwenye maisha yangu. Kwa sababu nafahamu vitu vingi sana vimeshindwa kwenda vizuri na kufanikiwa kwa sababu tu mtu ameweka hofu. Unaweza ukahofu mamlaka, unaweza ukahofu kitu fulani kikasababisha mpaka ukashindwa kufanya hatma ya maisha yako, kwa sababu umejawa na hofu kwamba kuna jambo litakwenda kutokea, lakini la kufikirika. Leo ninachotaka kuomba na kukufundisha ni kwamba tutajifunza njia nne za namna ya kuondokana na hofu, namna ya kuishinda hofu, lakini nikuhakikishie kwamba hofu ni ya kufikirika, ni hali ya kufikirika. Hata kama una hofu hapo ulipo kwamba bando litakata kabla video hii haijaisha, ni hofu tu na hofu, lakini utashangaa unamaliza video yote ili bila bando kukata. Sasa hofu inaweza kusababisha usiendelee kuniangalia, ukazima video. Kumbe hujui kuna njia nne zinafuata hapa za namna ya kushinda hofu na utazikosa. Sasa kuna watu wengi wamekosa vitu vizuri sana kwenye maisha yao kutokea kwa sababu tu waliweka hofu mbele, wakashindwa kuweka kitu kinaitwa ujasiri na imani. Hebu niazime tu sasa imani yako kwamba hofu inashindwa ukiwa na imani. Kwa hiyo nimeshaanza kukwambia kitu cha kwanza ambacho kinakwenda kushinda hofu ni kuweka imani, kuamini kwamba kitu hiki ninakishinda, kitu hiki ninakwenda kukiweza, hata kama kinaonekana ni kigumu, hata kama kinaonekana kina shida fulani, lakini amini kwamba unakwenda kushinda. Ukiamini kwamba unakwenda kuishinda hofu, Ninakuhakikishia utaishinda hofu na utashangaa namna ambavyo unaweza kuishinda hofu na matokeo yatakayotokea. Ukiangalia unasema kweli hofu sio kitu cha kuonekana, ni ya kufikirika. Jaribu tu kujiridhisha kwa vitu vichache sana ambavyo umewahi kuvishinda ukipitia hofu. Kuna wakati umeogopa hata kutoka nje kwa sababu kuna giza, lakini ulitoka na ukaenda na ukafanikiwa. Kuna wakati ulihofu kwamba pengine hapa kuna tatizo, lakini ukajitia moyo, ukaweka imani, ukaamini kwamba inawezekana. Ninachokutaka na kukuomba, weka amini, weka imani kwamba inawezekana. Ukiweka imani kwamba inawezekana, haijalishi size ya mtaji ulionao, haijalishi size ya maarifa ulionayo, haijalishi size ya chochote kilichoko mbele yako, imani inaweza kuleta matokeo yale unayoyaona kichwani kwako, hata na mengine usiyoyaona. Kwa hiyo namna nzuri ya kwanza ya kushinda hofu ni kuweka imani katika mazingira yale yale ya hofu kwamba inawezekana. Maana nilishasema kujifunza ni kubadilisha tabia ukiwa kwenye mazingira yale yale. Ndiyo maana ya kujifunza. Maana yake mazingira yanawezekana yana joto au yana baridi, au mazingira ni mabaya au mazuri, lakini unabadilisha tabia kwenye mazingira yale yale. Hiyo ndo imani ninayoiongelea. Kwa hiyo unaamini kwamba tabia yangu ngoja nibadilishe hapa, niweze kwenda, halafu nifanye pamoja na mazingira haya, pamoja na shida hizi, lakini nitafanya vizuri. Utaishinda hofu. Ya pili, ili uweze kushinda hofu, ni lazima uwe na uwezo wa kuwa na connection, uwe connected, uwe umeweza kujiambatanisha na watu wengine ambao wanaweza kukutia moyo. You need to be connected. Uwe na watu ambao wanaweza kukutia moyo. Yawezekana ni washabiki zako, yawezekana ni marafiki zako, yawezekana ni ndugu, yawezekana ni mtu mmoja tu unayemwamini. Yawezekana hata ni mimi unaniamini. Jiunganishe nami, ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na baada ya hapa, kupitia mimi, amini kwamba inawezekana. Jiunganishe na mtu au na watu wanaokutia moyo kwamba inawezekana. Maana yake ni kwamba achana na watu wanaokuambia kwamba haiwezekani. Lakini pointi yangu nataka kwenda kwenye positivity, kwamba jiunganishe na watu ambao wanaokuambia hiki kitu kinawezekana. Kwa sababu ndugu zangu, usipokuwa na watu wanaokutia moyo kwamba inawezekana, hata kama una imani niliyosema mwanzoni, inaweza ikadondoka, kwa sababu utakutana na vikwazo vingi ambavyo havikupi moyo, havikutii nguvu. Mwisho wa siku unakata tamaa. Tafuta mtu, tafuta watu ikibidi, wale tu wanaokutia moyo kwamba inawezekana. Na sio lazima uwasimulie kila kitu. Ni kujitahidi upate nafasi ya wao kusema kwamba mbona wengine wameweza, hata wewe unaweza. Na mimi ni mmoja wao. Ninakutia moyo kwamba achana na hofu, inashikilia hatima ya maisha yako. Amini kwamba inawezekana. Nenda kaanze kwa namna na jinsi mazingira yako yalivyo. Tupilia mbali hofu. Ninakuhakikishia utakwenda kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Na hata wale ambao wanakushangaa au wanakuona kwamba hauwezi, wanaokutia hofu yenyewe watakushangilia. Watasema tulijua tu. Lakini kweli kabisa walikuwa hawakutii moyo mwanzoni. Lakini watasema tulijua tu utafanikiwa. Na ni kwa sababu tu umefanikiwa. Ukiwa hujafanikiwa hamna mtu anakushangilia. Lakini ukifanikiwa kila mtu ni wako. Tulifahamu bwana, ungeliweza hili. Sasa hebu wapatie hiyo hamu, hamasa, wapatie hiyo hamasa kwa wewe kuiondoa hiyo hofu.
na kwenda kuanza kufanya, ili wale ambao wanakutia moyo, ambao wako connected na wewe, waweze kuwa na furaha na kuona kwamba tulichokisema kimetimia. Mimi binafsi nitafurahi kupata ushuhuda wako kwenye video hii. Hapo chini unaweza ukacomment, hata baadaye yakitokea kwamba nimeweza kukutia moyo, inawezekana hofu imeondoka na umenyenyuka na umeenda kufanya kitu jambo lako. Kwa hiyo acha kabisa kuweka hofu ya kwamba wewe ni moja ya watu ambao wameshashindwa. Hapana, acha kabisa. Namba tatu, vitu ambavyo vinaweza kusababishia kushinda hofu ni kutokuhesabu mapungufu yako yaliyopita. Msiwe watu wa kuhesabu na kukaa na mapungufu yaliyopita. Usishikilie mapungufu ya kwako au ya mwenzio yaliyopita. Inapelekea kuwa na hofu sana kwamba hata linalokuja na lenyewe litashindikana. Kuna watu wameshindwa kuwafanya maamuzi ya maisha yao kwa sababu ya mapito yao. Imewaweka hofu. Utampata wapi mke sahihi? Utampata wapi mume sahihi? Imetia hofu. Biashara mbona ya kwanza ilianguka? Biashara nyingine mbona ilianguka? Kwa hiyo kwa sababu ulifanya moja mbili ikaanguka, haimaanishi kwamba hata hiki kinakwenda kuanguka. Kwa hiyo ili uweze kuishinda hofu ni kutokuhesabu mapungufu yale ambayo yamekwisha pita. Ukihesabu yale mapungufu, nikuhakikishie utabaki hapo ulipo na pengine utarudi nyuma zaidi. Ni bora hata ungebaki hapo sasa, lakini utaporomoka sana kwa sababu utarudi hata kule ambako sio sehemu ya kujaribu. Kuna watu wamejifungia ndani hivi ninavyoongea, hawanyenyuki kwa sababu ya hofu ya yaliyopita. Kosa moja ni kitendo cha siku moja au cha wakati mmoja, hakimaanishi hatima ya maisha yako. One mistake does not define my entire future. Yaani kosa moja haliwezi kumaanisha kwamba ndo hatima ya maisha yangu yote. Nilikosea, nina haki hiyo ya kujifunza na wanipe nafasi ya kukosea. Ukikosea ndio umejua njia. Kwa hiyo isiwe ni sehemu ya kubeba hofu ya kwamba niliwahi kuuza dagaa nikashindwa, niliwahi kuuza karanga nikashindwa, niliwahi kuanzisha biashara ikafa. Kwa hiyo sasa unasema mimi sio mfanyabiashara kabisa, mimi sio mtu wa aina hii kabisa. Hizo hofu zimebeba hatima nzima ya maisha yenu. Na mimi nisingependa wewe uhesabu mabaya ya kwako binafsi au ya mwenzio yaliyopita kukupelekea wewe kuwa hapo. Ningependa uweze kwenda mbele, na ili uende mbele usihesabu kabisa mapungufu au madhaifu ambayo umewahi kufanya hapo nyuma. Yabadilishe hayo kuwa ngazi ya kupanda kwenda juu zaidi. Mafanikio yako juu. Kwa hiyo kama umepanda ngazi ya kwanza, umepanda ngazi ya pili, kuna ngazi ya tatu, na hazitaisha. Kadri unavyopanda ni ngazi. Kwa hiyo matatizo au mapungufu yataendelea kuwepo kwenye kila hatua ya maisha yetu. Sasa kwa nini mapungufu haya ni yafanye kunitia hofu mpaka niwe na ganzi ya kulala nisiweze kusimama kutokufanya jambo langu? Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna watu hatima zenu zimeharibiwa tu na hofu. Hofu umekuwa ni ugonjwa, na bahati mbaya hakuna hospitali ambayo utaenda kulazwa ukatibiwa hofu. Tumia hiki kipindi kama hospitali yako kuondoa. Leo mimi natibu hofu kwa sababu nafahamu watu wengi sana wametawaliwa na hofu na imewafanya wasinyenyuke pale walipo kwenda mbele, wasiendelee kufanya kitu kizuri walichokuwa wanakifanya. Ndugu yangu unayenitazama, wewe ulikuwa na kitu kizuri sana unakifanya na kilikuwa kimeshashika kasi, na kilikuwa kimeshaanza kuota mizizi. Ghafla tukio moja limekutia hofu mpaka umekuwa kipofu, huoni tena mbele. Usihesabu matatizo au mapungufu yaliyopita, yatumie kama daraja la kuvuka, kwamba hapa nimefika darajani, mto Msimbazi au Jangwani. Kwa hiyo nataka nivuke niende upande wa pili, niende mjini. Hakikisha unavuka, tumia yale mapungufu kama daraja la kukuvusha kwenda mbele. Pointi yangu ya nne ambayo inaweza kukusaidia kushinda hofu, na hii nadhani inaweza kuwa ni kubwa, labda ndio maana nimeweka mwisho, ni kwamba ainisha maarifa yanayotakiwa kwa ajili ya kufanya jambo hilo vizuri zaidi. Ainisha maarifa yanayotakiwa kwa ajili ya kufanya jambo hilo liwe jambo zuri zaidi, kwa sababu tayari ulishapita, ulishagundua tatizo liko wapi. Kwa hiyo kama ulishagundua, weka suluhisho, weka kinyume chake tu, inakuwa ndo maarifa yake. Nisije nikasema kuainisha maarifa, wewe ukaanza kuwaza naongelea vitu ambavyo havijulikani. Tayari ulishapitia jambo hili, ulishaona ni wapi ulianguka. Kuna watu wameangushwa na mahusiano ya kibiashara, partnerships. Kwa sababu tu umeangushwa na partnership moja na partnership ya pili na ya tatu, kwa hiyo umeshaweka hitimisho, conclusion, kwamba mimi sitaingia tena kwenye partnership za kibiashara, badala ya kusema kwamba ni vitu gani vilivyopelekea mpaka mahusiano yetu ya partnership yakafa, ili ujifunze na kujifunza, ili baadaye upate mtu sahihi. Kuna somo ambalo nimelifanya linahusiana namna ya kupata partnership mzuri. Tukipata nafasi ya kulirusha tutalirusha, kama liko tayari hewani, ukienda kulisikiliza litakupatia suluhisho la namna ya kushinda partnerships, namna ya kushinda mahusiano ya wafanyabia wawili au watatu au wanne kufanya biashara pamoja. Lakini pointi yangu leo ni kwamba kuishinda hofu, ukinung'unika, ukisikitika, ukilia, haisaidii. Kwa hiyo usikae ndani ukajifungia unalia, utapata vidonda vya tumbo, utakuwa hata huwezi kula, na mwisho wa siku unaathiri mpaka afya yako kwa sababu ya hofu. Kumbe maarifa tu ya jambo lile yangeweza kukutoa hapo na kukunyenyua na kukupa nguvu na kukupa afya ya kwenda kufanya zaidi. Usishikilie hofu, iachilie hofu iende zake. Shikilia ujasiri, shikilia maarifa, tafuta maarifa. Huwa kila siku ninasema kama hujui nini cha kukusaidia, ungana nasi, tuulize hata maswali hapo chini kwenye hii video. Kama una hofu yako itupie pale, sisi tuweza kukujibu. DM, njoo ndani kwenye video DM zetu, tukushauri, tukusaidie namna ya kuachana na hiyo hofu. Ninavyoongea hapa nimepitia mambo mengi, nimepitia sehemu ambazo zinatakiwa uhofu kwa hali ya juu sana, lakini kwa sababu tayari nishafahamu kwamba nikishikilia hofu inaweza kupelekea mimi nikapoteza hata hiki kitu nilicho nacho na nikapoteza watu wote ambao wananitegemea. Kwa hiyo ninaachana na hofu. Ninaamini kwamba hakuna mafanikio yatokanayo na hofu. Sasa kama tayari ninafahamu kwamba hakuna mafanikio yatokanayo na hofu, mimi naiweka ndani yangu ya nini? Unaweza ukasema, huyu anaongea haelewi ninachokipitia. Na kuhakikishia hata wewe huelewi nilichokipitia. Pambana na hiyo hofu yako. Tafuta maarifa, Jiconnect na watu ambao wanaweza kukuonyesha namna kwamba hii inawezekana. Weka imani. Nyenyuka, anza kufanya vitu kidogo kidogo, hata kama ni kwa hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu, utajikuta umeshinda hofu. Na ukishinda hofu, unakwenda kwenye upande wa ujasiri. Nani ambaye ananitizama hapa ambaye hapendi kuwa jasiri? Kwa hiyo ndugu zangu, hebu weka, tuandikie hapo, tuonyeshe chochote ambacho unataka kusema kwamba ni hofu inaishinda, unataka inakushinda mpaka sasa hivi. Weka hapo comment, tuambie, tu DM, tukusaidie namna ya kushinda hiyo hofu. Kuna mtu mwingine ana hofu ya kwamba mfanyabiashara wa jirani yangu ana mtaji mkubwa kuliko mimi, mtaji wangu ni kidogo, ndiyo maana wateja wengi wanakwenda kwake. Kwa hiyo mimi nataka nifunge hili duka hapa kwa sababu jirani yangu ana mtaji mkubwa zaidi kuliko mimi. Hiyo ni moja ya aina za hofu. Ukihofu hivyo ni ya kufikirika, lakini inaweza ikatawala mpaka ikafunga duka. Na wengi nao kwambia hivi wamefunga maduka au wamehama mitaa ambayo ndo mitaa imebeba hatima za maisha yao. Lakini wamehama, ametoka Kariakoo, amehamia kokote kwingine ambako hakuna mzunguko mkubwa, kwa kuhofu tu kwamba Kariakoo ni lazima uwe na mtaji mkubwa. Hajui kwamba kuna watu pale wana magoli yanaitwa, wana frame, alafu hawana mtaji, wana mahusiano tu mazuri na wenye mitaji, alafu kila siku duka lake limejaa. Kwa sababu anakwenda kwa rafiki yake tu, amejenga na mahusiano mazuri, ana store imejaa vitu. Kuna watu ndugu zangu hapa unapoongea wana store imejaa vitu, ukifika na kushangaza. Wanachotakiwa tu ni kujenga mahusiano. Hii ni bonus. Bonus ya namna ya kushinda hofu. Jenga mahusiano na watu. Ukijenga mahusiano na watu inakusaidia kushinda hofu. Kwa sababu unakuwa na tatizo la mtaji, alafu yeye ana store imejaa mali, kwa mahusiano yenu mazuri anakwambia njoo uchukue mkuu. Mahusiano yenu yale ambayo yana uaminifu, anakwambia njoo uchukue mkuu. Na mahusiano yanajengwa taratibu. Ni vile tu watu hawapendi kwenda taratibu. Wanataka kikufuata leo umtimizie haki yake. Hataki kwenda taratibu, afanye mahusiano, anunulie kitu fulani, afanye hiki, afanye kile kwanza kabla hajaleta shida yake. Akifika tu anakuletea shida yake. Kwa sababu ametawaliwa na hofu. Kwa anaona akichelewa kusema ile hofu haitaisha, bora aseme haraka haraka. Hapana. Jenga mahusiano na watu, utazishinda hofu nyingi sana. Jenga mahusiano hata na sisi, tutakusaidia kuzishinda hofu nyingi sana. Usitawaliwe na hofu ikabeba mafanikio yako yote, yawe ni ya kiimani, ya kijamii, ya kimahusiano, ya kibiashara. Hofu inaua mafanikio. Hofu ni adui wa mafanikio yoyote yale. Usiruhusu hofu ikae ndani yako. Karibu sana, asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, uwe na sisi kwa video zinazofuata. Karibu tena.